Katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mtwara, watuhumiwa wa kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi Hamisi wamefikishwa tena mahakamani hapo kwa ajili ya kesi hii namba 1 ya mwaka 2022. Kabla ya kuanza kushughulika na shauri hili, hakimu mfawidhi Lugano Kasebele ameeleza kuwa amepokea malalamiko kuhusiana na polisi kuwazuia waandishi wa habari kuingia katika ukumbi wa mahakama na kusikiliza shauri hilo. Hakimu Kasebele amesema hii ni mahakama ya wazi, anaruhusiwa mtu yoyote kuingia na kushuhudia yanayoendelea. Wanahabari wana haki kama raia wengine wowote kuingia na kusikiliza, lakini hawaruhusiwi tu kurekodi na kupiga picha wakati mahakama inaendelea. Mtuhumiwa namba 1 katika kesi hii ya mauaji Bwana Gilbert Kalanje ameieleza mahakama kuwa mpaka sasa bado hana wakili na hajazungumza na wakili yeyote. Ameiomba pia mahakama iweze kumpatia hati ya mashtaka. Hakimu mfawidhi wa mahakama hii ya hakimu mkazi mkoani Mtwara, Lugano Kasebele, ameahirisha tena kesi hii mpaka Machi 22 mwaka 2022. Ni kutokana na kutokamilika kwa upelelezi. Hii ni Global TV Mtwara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.